Jina naitwa Ismail Kodobo, ni sitting MCA Hirimani Ward. Kwanza tunashukuru Mungu ametufikisha siku ya leo. Niliamka vizuri, nikaenda kupiga kwa kituo yangu ambayo ni Godia. Vituo vimefunguliwa time ambayo inatakana, lakini kidogo changamoto ni machine saa ingine inaenda off, na pia kuna hii mpangilio, unajua kama IEBC wale elderly wangewekwa kulingana na ile, hata kama kuna ile alphabet, lakini uwaambie wale wafanyikazi wao officials ya IEBC kwamba unajua inatakana by sheria, kwa sheria inatakana mzee, mama ambaye ako na mtoto mchanga na mtu mgonjwa au wanapewa chance, wanapitishwa. So pale ukija tuseme, mimi nimewasaidia wazee wengi sana, nimewaleta kwa kituo, gari zangu zimewaleta na agents, lakini wakifika pale huwa wanazuiliwa. Unaona wazee wanazuiliwa, wale watu wako mbele wanawazuia. So mimi ningeomba in the next general election maybe wafanye a special place ya mtu mgonjwa na mtu ambaye ni mzee na kina mama, yani wahudumiwe bila kutatizika, sababu pale yule ambaye anahusika, yule official anahudumia watu wote, lakini sasa ikija kwa mtu mgonjwa, pengine kuna mtu ako in a critical condition, unaona mtu ambaye ako critical condition, saa ingine hata IEBC wanafaa kuwa na daktari pale ambaye anaweza saidia hawa watu. Kwa hivyo mimi ile changamoto nimeona zaidi ni upande ya hawa watu elderly, wakina mama ambao kuna mama, watoto wadogo wachanga na watu wagonjwa, yaani wanahudumiwa kidogo sivyo vile inatakana. Yeah.
Na je, pengine upande wa usalama sasa hivi tunaona kwamba maafisa wa usalama wameweza kuwa katika sehemu mbalimbali kama kiongozi?
Tunashukuru kwanza, Hirimani Ward ni mahali ambayo kuna usalama mingi, watu hapa wanapendana na kupendana kwao ndio imefanya hata security wako na kazi kidogo ya kufanya. Hatujasikia kama kuna changamoto yoyote ya insecurity. Mambo ya voter bribery pia hatukusikia, sababu hata mimi nimepitapita kwa vituo, sijasikia hali yote. Kwa hivyo sasa hii tunaona hali ni shwari kabisa.